Hapa ni mbunge Mathias Nyamabe Robi aliweza kutuwekea, ndiposa sasa hivi hatuna vumbi, hatuna matope, na vile vile amesema kuna zingine kama tano pia ameongeza. Yani boda hii ni lazima ing'are na mbunge wetu Mathias Nyamabe.
Niambia wazazi kuwa mwaka huu tena Januari mwezi wa kwanza wa pili nitalipa tena basari, na wakati huu nitaweka pesa mingi kabisa. Yule mzazi yeyote ana apply kwa njia nzuri anapata pesa ya kusomesha mtoto wake. Na pia nasema wale watoto wameingia university sasa hivi, nilikuwa nazunguka wakati ule nawaambia wa apply mapema. Mzazi asikwambia ati mtoto amekosa pesa ndiye akose kujoin university. Serikali imejipanga, na vile imejipanga kwa masomo, mjue pia serikali imejipanga hata kwa matibabu. Tunataka watu wawe na afya njema. Rais ameleta kitu inaitwa SHA, na hiyo SHA wale wanapinga, nataka niwaambie kuwa hakuna kitu utashukuru naye Rais Ruto kuliko SHA. SHA ni kitu ya maana sana ambayo itakusaidia mzazi, itamsaidia mama, baba na mtoto, ambaye tunasema sasa hivi ukienda kwa hospitali iwe ya serikali iwe ya mtu binafsi, na umerejista kwa SHA na umeilipia, wewe ni kutibiwa na kwenda nyumbani. Yule utaona anakulipisha pesa, huyu ujue ana ukora wake. Serikali imeweka pesa mingi, mabilioni kwa SHA. Na mtuande batebi hapa kulia mpaka muitaki. Mtu akotebi unalipa hii, hapana. Nyinyi mumeona kwa TV rais anasema ukienda hospitali tibiwa na uende nyumbani.
Wapi makofi ya mbunge? Wangapi wanapongeza hiyo? Asante sana. Sina mingi, nikaribishe jimbo.
Kwa hivyo nataka niwaahidi watu wa Isebania, 2027 kabla ifike, mtaona zile lami nitakuwa nimekata hapa. Lami vile sitakurudia. Siku ile nilituma engineer, mimi niliomba rais hizi pesa za barabara ya hapa Isebania. Nikamwambia, Your Excellency, nimepata kale ka barabara kidogo. Anajua hiyo ya Isebania KCB. Nilimwomba hiyo barabara tukiwa hapo na yeye akiomba kura 2022. Si mnakumbuka? Sasa akatupea hapo mara ya kwanza mita 700. Baadaye mita 400 ikakuja hapo. Si umeona mahali tumesukuma mpaka imefika. Sasa siku ile niliomba pesa nimeweka mpaka izunguke pale kwa mahali ngumu, ipite kwa password. Si mnajua password? Yule rafiki yangu. Yeah, inapita hapo kwake, inakata, inashika karibu kwa Moi hapo. Sawa sawa. Alafu tunaanzia pale Nyamaharaga Primary hapo. Unapita kwa Waithaka hapo. Unajua mzee Waithaka? Unapita mahali Kisawa amejenga ghorofa. Unapita mtandao hapo. Maridadi hapo. Unapita KCB nyuma. Unapita hapo karibu na kwangu hapo chini. Unapita kwa Chacha Machage. Unaenda kwa msikiti Momokoro hapo. Mshuke chini mpaka Vision huko chini. Upite hapo karibu na polisi hapo katikati. Unaingia shirikisho pale. Umesikia hiyo lami? Sasa tukiweka hiyo lami mpaka huko, Tutakuwa tumefungua biashara za maduka zinaangalia pande hii na zingine pande hiyo. Tuko pamoja? Na tutaongeza pia, itakuwa mji unaenda kwa gharama. Tunaanzia pande ile kwa KRA pale, kwa mzee Kanuti hapo. Yule mzee Kisunte hapo hapo mahali anauzia vitenge hapo. Si mnajua hapo? Bukira hoteli nyuma, si mnajua hapo? Nairobi ndogo mnashuka hapo. Nyuma ya ndigindigi mzee hapo. Si sawa sawa? Mwende kwa tenteni nyuma kwa mzee Oketi hapo. Mnashuka kwa mzee Gesabu pande hii, Kiboi yako hapo kijana. Tushuke chini kwa mzee nyuma. Kwa gesti ya Njenga nyuma. Mnashuka chini kwa mzee Taifa nyuma. Tunapiga chini kabisa, si ndio? Unashuka hapo Total. Unaenda hapo kwa Manchester United nyuma. Unashuka hapo The Mark nyuma, mpaka nyuma ya Equity, mpaka kwa barabara inaenda Border Point hapo. Si ndio? Sasa nilikuwa nataka nipasue kwenda chini. Hivyo pale. Kwa hivyo hiyo ICT nimefungua. Sasa imebaki nije nilete kompyuta pale, tuequip hapo, watoto wetu waendelee kufanya mambo na kompyuta. Na hapo ndio watakuwa wanapata ajira zao ndogo ndogo hapa, wanapata matumizi. Ya pili, nataka kuambia watu wa mji wa Isebania kwamba naona mji vile unazidi kuwa, na naona Isebania ina grow mzuri sana. Nikiangalia hapa kwa miaka michache hivi, Isebania naona vile imeanza kubadilika. Na mimi nataka nihakikishe kuwa tunaboresha huu mji wa Isebania. Nilisimama hapa nikamwambia nitawekea lami kwa hii njia, kwa sababu tractor zilikuwa zinakuja, matinga, matrela zilikuwa zinakuja zinakwama hapa, na mabasi na gari ndogo ndogo. Sasa mmeona nilianzisha hii lami ikaenda mpaka pale chini kwa mto. Sasa nimeikwamua imeenda karibu mpaka pale kwa Malingumu. Na sasa watu wa Isebania nataka niwaambie kuwa niliomba rais pesa, nimeongeza hapa Isebania kilomita zingine 3. Naanzia pale mahali imefika pale kwa Malingumu, pale unapita kwa mafuta yake, unaenda unazunguka unapita. Iko rafiki yangu mmoja hapa anajiitanga Password. Si mnamjua? Inapita hapo kwa Password kwa Bwana Seya. Inakata kona ikuje kabisa. Tena ikuje kutokea hapo karibu na MO1. Ya pili, ninaanzisha barabara kutoka pale KRA. Upite kwa duka ya mzee Kanoti hapo, ukuje hapo kwa mzee Gisunte mahali anauzia biashara hapo, uteremke na hii barabara ya chini, upite hapo kwa Tenteni nyuma, upite kwa hawa mama kwa hii jengo nyuma, upite hapo chini kwa Kiboi, upite kwa mzee nyuma, uende upite huku kwa Njenga chini, uende upite pale karibu kwa petrol station ya Total, napeleka hiyo lami mpaka upite The Mark nyuma mpaka Equity, tutokee pale Border Point. Kwa hivyo nataka tujenge hiyo lami hapo ili maduka zile zinaangalia.